Red Arrows ni miongoni mwa timu 18 zinazoshiriki ligi kuu nchini Zambia, ambapo kwa sasa Arrows wanashika nafasi ya saba wakiwa wamecheza jumla ya mechi 10 na kujikusanyia jumla ya alama 14 baada ya kushinda mechi tatu, kutoa sare tano na kufungwa mbili. Katika mechi hizo zote Arrows wamefunga jumla ya goli 9 na kufungwa 8, ikiwa ni tofauti ya goli moja pekee. Katika michezo hiyo 10 hakuna hata mechi moja Arrows wameshinda zaidi ya goli moja. Michezo yote mitatu walioshinda wameshinda kwa goli moja moja, huku mechi ambayo wamepoteza kwa goli nyingi ni ile dhidi ya Kansanshi Dynamos wakipoteza kwa goli 3-0, hii ikiwa ni michezo ya ligi msimu huu. Kimataifa, Arrows walianza hatua ya mchujo ShirikishoAfrika baada ya msimu uliopita kumaliza katika nafasi ya tatu nyuma ya vinara Zesco United na Zanaco walioshika nafasi ya kwanza na ya pili mtawalia. Mechi ya awali ya Red Arrows ni dhidi ya Young Buffaloes ya Afrika ya Kusini. Arrows walipata ushindi nyumbani wa goli 2-1, wafungaji wake wakiwa ni Felix Bulaya dakika ya 28 na James Chamanga dakika ya 61. Katika mechi ya marudiano kule kwa Madiba, Red Arrows walilazimisha sare ya kutofungana na kuwafanya kufuzu hatua ya mchujo na kuingia hatua ya kwanza kisha kupangwa na Primeiro de Agosto ya nchini Angola. Katika mechi ya kwanza nyumbani, Arrows walishinda kwa goli moja la James Chamanga katika dakika ya 38 kabla ya kurudiana kule nchini Angola na kulazimisha sare ya kutofungana. Ukizitazama takwimu za mechi zote mbili utabaini mambo matatu ya haraka haraka. Kwanza, Arrows wamekuwa wakianzia nyumbani kabla ya kwenda ugenini. Msimu huu ni tofauti, wataanzia ugenini. Pili, kila wakienda ugenini hulazimisha sare ya kutofungana, na tatu, wakiwa nyumbani ni lazima wapate goli katika kipindi cha kwanza. Kwa takwimu hizi, Arrows ni timu ya kimkakati zaidi, na ili kuweza kuifunga lazima tuanze kufungua kotsi zao, kisha tuwape mchongo Simba, mchongo wa kushinda nyumbani na ugenini. Leo kazi yangu ni moja tu, kuwaweka wazi Arrows wako imara maeneo gani na wapi wana udhaifu mkubwa. Kupitia udhaifu wao na ubora wao, je, Pablo anatakiwa kuanza na kikosi cha aina gani? Nani aanze na nani asubiri benchi? Kumbuka hii ni SoccerData na huu ni uchambuzi wa kiufundi. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Golini, Arrows hupendelea kuanza na mfumo wa 4-4-2. Pindi timu pinzani inapoanzisha shambulizi kutokea nyuma, Arrows huplace kutumia washambuliaji wake wawili, huku mara chache mawinga wa pembeni huingia kidogo ndani na kuyafanya maeneo ya pembeni kuwa wazi. Ili Simba kufanikisha kuufikisha mpira pembeni mwa uwanja au katikati, inatakiwa kuanza na golikipa mzuri wa kutumia miguu kwa kupiga pasi fupi na ndefu kwa usahihi mkubwa. Japo hajakamilika katika hili, lakini hakuna namna, Aishi Salum Manula ataanza golini. Mabeki, Arrows kwa kiasi kikubwa hushambulia kupitia pembeni. Eneo la pembeni kwao ndio dhahabu, chini ya mawinga wa dhahabu Felix Bulaya, wenyewe wanapenda kumuita Wing Wizard kwa upande wa kulia na Phil kwa upande wa kushoto. Timu pinzani inapoanzisha mpira kwa kupitia eneo la kati, Phil na Bulaya huingia ndani na kufinya uwanja. Wawili hawa ndio huifanya Arrows kukaba eneo dogo la uwanja, eneo ambalo mpira huchezwa, yaani zone marking. Lakini pia wawili hawa ndio injini ya klabu wakati wa kushambulia, kwani hutanua na kuyashambulia maeneo ya pembeni. Kasi na uwezo wa kubaki na mali miguuni ndizo sifa zao kuu. Ili kuamudu mawinga hawa unamuhitaji kushoto Shabalala na kulia Kapombe. Uwezo wao wa kushambulia na kuklia hasa wanapokutana na wing mwenye kasi kunanifanya niwaweke katika maeneo haya mtawalia. Timu pinzani inapoanzisha mpira kutokea kwa golikipa wake, washambuliaji wawili wa Arrows ambao mara nyingi huwa ni James Chamanga na Banda huplace mabeki wa kati, huku muda huo huo Bulaya na Phil huwa bado wako pembeni. Katika hali kama hii, timu pinzani hufanikiwa tu endapo itaupitisha mpira salama hadi kwa kiungo wake wa ulinzi ambaye muda mwingi huachwa free. Hivyo kama ni mabeki wa kati, Simba inatakiwa kuanza na pass killers, lakini pia wenye uwezo mkubwa wa matumizi ya nguvu ili japo kumachi na aina ya strikers wa Arrows. Hapa namweka Kenneth Juma na Onyango.
Naamini watafanya vizuri kulingana na ubora na udhaifu wa Red Arrows. Viungo. Mpira ukishamkuta kiungo wa ulinzi, tazama Red Arrows wanachokifanya. Mawinga wake huingia ndani kuja kukaba, huku kiungo wa kati Mandu anayecheza double pivot na Simba Yambaya hupanda juu japo kuklia. Mikimbio ya wawili hawa huyafanya maeneo ya pembeni mwa uwanja kubaki wazi. Uwazi huu utawafanya Shabalala na Kapombe kuyashambulia maeneo haya kirahisi. Swali, je, ni nani atakayewafikishia mipira pembeni mwa uwanja? Hapa unamhitaji kiungo mwenye uwezo mkubwa wa kupiga long balls za kuswitch kulia na kushoto. No doubt Jonas Mkude anafaa zaidi kuanza hapa kama kiungo wa ulinzi. Miongoni mwa mbinu wanaotumia Arrows kujilinda ni kucheza zone marking, yaani hawataki kujitawanya eneo lote la uwanja ili kuepusha matumizi makubwa ya nishati. Mpira ukiwa kushoto mwa uwanja, tazama hii. Beki wa kushoto, kiungo wa ulinzi, winga wa kushoto na mshambuliaji wote huelekeza nguvu zao huku. Kwa mfano, hapa ni wawili dhidi ya watano. Hiki kijieneo chote kina wachezaji 8 wa Red Arrows dhidi ya 4 wa upinzani. Katika mazingira kama haya unahitaji kiungo mwenye jicho la kumuona Kapombe kulia akioverlap kisha akaswitch kutoka kwenye huu titiri kwenda eneo la wazi na linaloshambulika kirahisi. Hivyo piga ua, mechi hii ni ya Mkude kwa zaidi ya 90%. Miongoni mwa vitu vinavyoifanikisha Arrows kushambulia pembeni na katikati mwa uwanja ni hii mikimbio ya Bandu kama kiungo wa kati na Simba ya Mbaya kama kiungo wa ulinzi. Wawili hawa hucheza pamoja, lakini inapotokea timu inamhitaji kiungo wa kati, hapo ndipo Bandu hupanda zaidi juu na kucheza kama box to box midfielder. Bandu pia huswitch kulia na kushoto pindi Bulaya na Phil wanapoingia ndani kulia na kushoto mtawalia. Huyu ndio huipa uhai Arrows katika eneo la kati. Muda mwingi yuko bize kutimiza majukumu haya. Hapa Simba inamhitaji mtu wa kuzuia mikimbio ya mwamba huyu kulia na kushoto, juu na katikati. Kumzuia huyu maana yake ni kuikata timu katika vipande viwili, wa juu wa juu, wa chini wa chini, wa kushoto wa kushoto na wa kulia wa kulia. Wanahitajika viungo, miamba wa kukaa na mpira, master passers na wenye uhatari wanapokuwa na mpira. Hapa nawaweka Bernard Morrison na Larry Bwalya Kamuchacha, wote wakiwa juu ya Mkude. Kuwaweka wawili hawa kutawafanya viungo wa kati kudili nao peke yake. Hapa nimeshakata mawasiliano ya kila eneo la uwanja kwa upande wa Red Arrows. Washambuliaji. Arrows ni miongoni mwa timu zenye utulivu na uvumilivu mkubwa pindi wanapoanzisha shambulizi. Kwanza huanzisha mpira kwa kupiga pasi fupi fupi kutoka kwa golikipa kuja kwa mabeki wake wa kati. Mpira ukishawafikia mabeki wake wa kati, mabeki wa pembeni muda huo hupanda juu zaidi na kuwafanya mabeki wa kati kujitanua zaidi. Golikipa wa Red Arrows hujiamini, hupiga pasi ndefu na fupi katikati na pembeni mwa uwanja. Simba haitakiwi kuwaruhusu Arrows kufanya haya yote. Hii ni mechi ya nyumbani, kwa hiyo Simba wanatakiwa kwa force Arrows kubutua mipira na wala sio kumiliki mpira. Dawa pekee ni kuwa press kuanzia juu ya uwanja. Hapa juu unamhitaji Meddie Kagere na Kibu Dennis. Na waweka hawa kwa sababu Chris Kope Mutshimba Mugalu ni majeruhi, hivyo kwa sasa Simba inahitaji wachezaji wawili tu wanaojua kupress, nao ni hawa ninaoanza nao. Lakini pia kutatokea mipira ya cross ambapo naamini kumweka hapa Kagere na Kibu nina uhakika kutakuwa na goli la kichwa. Hadi kufikia hapa kikosi cha Simba kimeshakamilika licha ya kukosekana kwa mchezaji mmoja. Lakini ili kuwafanya Arrows japo wawe bize kulia na kushoto, hapa anatakiwa kuanza winga Teleza, mbishi miguuni, ana kasi, pass killer, mwenye acceleration kubwa na mzuri zaidi wa kupiga akitokea engo yoyote ya uwanja. Hapa anamweka bwana mdogo Peter Banda. Hadi kufikia hapa mfumo ni 4-3-3. Mfumo huu ni wa ushindi kuanzia goli 2. Pointi za msingi za kushika kwa wachezaji wa Simba kuelekea mchezo huu ni kwamba Arrows ni wazuri pembeni mwa uwanja. Wanafanya zone marking, build up yao sio ya kubutua, na kwa kuwa hawaanzi na viungo wengi wakati mashambulizi yao ya kushtukiza hutegemea mipira mirefu pembeni mwa uwanja.
Kwa mbinu nilizokwisha zieleza, bila shaka ushindi utakuwepo, lakini pia ikumbukwe kuwa Arrows ni wabovu sana katika kuclear mipira. Hivyo ushindi wa Simba upo kwenye high pressing, lakini pia upo kwenye mipira ya kutenga, bila kusahau kufanya mashambulizi muda wote. Kusiwe na muda wa kupanda mipira.
Kazi kazi, wanaume kazini.
Unajua Wazambia wanasemaje kuelekea mechi hii?
Simba ni wapinzani wazuri, lakini ikumbukwe walitolewa na timu kutoka Botswana, hivyo huipa confidence Arrows. Hawa sio Simba wa kuwahofia.
Unakionaje kikosi hiki? Nani atoke na nani aingie? Leo natamani kuona comments za walio subscribe pekee. Ambao hamja subscribe, mtuache kidogo tujimwae mwae kwenye comments hapo chini. Na kama mnataka kucomment, basi subscribe kabisa. Kisha tukutane baada ya mechi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.